Cheza, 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 cheza. Ibia Yesu, ibia, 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 ibia. Ona iwe shangwe na iwe shangwe. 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 Ona iwe kucheza na iwe shangwe. Ona iwe furaha na iwe shangwe. Ona iwe shangwe na iwe shangwe. Ona iwe shangwe na iwe shangwe. Ona iwe kucheza na iwe shangwe. Ona iwe shangwe na iwe shangwe. Vigelegele kwa Yesu. Ibi Yesu. Sasa, sasa, sasa. Chezea Yesu, chezea Yesu. Yeah! Ibia Yesu. Ibia Yesu, ibia Yesu. Inua, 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 inua. Vigelegele kwa Yesu. Cheza, cheza Yesu, cheza Yesu. Cheza Yesu, cheza Yesu. Cheza, cheza, cheza. Magati, maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesũ. Ye maũndũ manene
Magatiga mothe marogere Jesu.
Anake magatiga
Maũndũ manene magatiga mothe marogere Jesu.
Marogere Jesu.
Marogere Jesu, marogere Jesu, marogere Jesu.
Mambararia Jesu.
Mambararia Jesu, mambararia Jesu, mambararia Jesu.
Mambararia Jesu.
Mambararia Jesu, mambararia Jesu, mambararia Jesu.
Anake magatiga.
Maũndũ manene magatiga mothe marogere.
Juu, juu, juu. Ruka juu, ruka juu, ruka juu. Kule nyuma wanafunzi. GSC, GSC, GSC. Ay, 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 ay. Roga, roga, roga. Roga, roga, back up. Roga, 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 roga. Roga. Isaac. Roga, roga, roga. Kele, kele. Kele, kele. Kele, kele. Kele, kele. Zama moyo, zama wa moyo, zama wa moyo. Zama wa moyo, zama wa moyo, zama wa moyo. Kele, kele. Kele, kele. Bio, bio, bio. Twende, twende. Bio, bio, bio. Sema bio. Tembea, tembea, tembea. Tembea. Wewe tembea kwa jina la Yesu. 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 Twende. Twende, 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 twende. Bio, bio, bio. Bio, bio. Bio, bio, bio. Bio. Bio, bio, bio. Sema bio. Tunawarushia moto. Moto, moto, moto. Sijakuona bado, twende. Ah. Tunawarushia moto. Moto, moto, moto. Complete base, complete base. Ye moto, moto. Twende. Ye moto, moto. Hapa, hapa, hapa. Moto, moto. Pale, pale, pale. Ye moto, moto. Moto, moto. Ye moto, moto. Moto, moto. Ye kainagera Ngai wakwa.
Kainagera Ngai wakwa.
Eh, eh.
Kainagera Ngai wakwa.
Ngai wakwa.
Kainagera Ngai wakwa.
Baka, baka.
Kainagera Ngai wakwa. Matukũ makwa.
Ngakenera Jesu wakwa. Haleluya.
Ngakenera Jesu wakwa.
Wanaume, wanaume, twende.
Ngakenera Jesu wakwa.
Ndio, ndio, ndio.
Matukũ makwa.
Yambararia ciongo nyũmbi.
Yambararia ciongo nyũmbi.
Ai, ai.
Yambararia ciongo nyũmbi.
Baba nĩũkenaga endere ũkũgocwo nĩ arĩa ũthũire.
Baba nĩũkenaga endere kũgocwo nĩ arĩa ũthũire.
Baba nĩũkenaga endere ũkũgocwo nĩ arĩa warĩ power.
Baba nĩũkenaga endere kũgocwo nĩ arĩa ũthũire.
Ĩkwanĩrĩra.
Njuge na mũgambo atĩ nĩ wega.
Ĩkwanĩrĩra nduge.
Njuge na mũgambo atĩ nĩ wega.
Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega.
Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega.
Ngai ũrĩ mwega, cokia ũkumio we.
Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega.
Hinya wa Ngai, hinya wa Ngai, hinya wa Ngai, ũka.
Hinya wa Ngai ũka, hinya wa Ngai ũka.
Hinya wa Ngai, hinya wa Ngai, hinya wa Ngai, ũka.
Hinya wa Ngai ũka, hinya wa Ngai ũka.
Hinya wa Ngai, hinya wa Ngai, hinya wa Ngai, Baba.
Hinya wa Ngai ũka, hinya wa Ngai ũka.
Mimina Roho wako kwa watu wako. Mikono juu. Mimina Roho wako Baba, tunakuomba yeye.
Mimina Roho wako kwa watu wako.
Mimina, tunakuomba leo Baba, tutumike.
Roho wako kwa watu wako.
Hata GNZ wanakuomba Baba, wajaze Roho.
Mimina Roho wako kwa watu wako.
Mimina Roho wako siku ya leo Baba, tunakuomba wewe.
Roho wako kwa watu wako.
Mimina, mimina, mimina Mama Isaac ye.
Mimina Roho wako kwa watu wako.
Aya, juu, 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 juu. Kila moja, piga juu. Ai, huwezi shinda na mama yako. Huwezi, aya, unashinda na baba yako. Unashinda na huyo, twende juu. Aya, fanya hivi. Wamogo. Ah! Nani yule? Nani yule? Nani yule? Nani yule? Woo! Ah! Juu. Ongeza, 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 ongeza. Wambui. Yenda ikia metho werũ-inĩ ngakũgoca. Ngakũgoca.
Hallelujah. Na Yohana walienda hekaluni, na sasa kuomba maajabu yalitendeka. Petero na Yohana walienda hekaluni, sasa kuomba maajabu yalitendeka. Tazama
Kiwete
akawatazama Petero na Yohana. Petero akasema, simama uende kwa jina lake Yesu. Tazama
Kiwete
akawatazama Petero na Yohana. Petero akasema, simama uende kwa jina lake Yesu. Wakati huo huo kiwete alisimama, akarukaruka akaingia hekaluni. Wakati huo huo kiwete alisimama, akarukaruka akaingia hekaluni. Tazama
Kiwete
akawatazama Petero na Yohana. Petero akasema, usimame uende kwa jina lake Yesu. Tazama
Kiwete
akawatazama Petero na Yohana. Petero akasema, usimame uende kwa jina lake Yesu. Wakati huo ndugu ulikuwa wa furaha, wa kuwekwa huru kwake yule kiwete. Wakati huo ndugu ulikuwa wa furaha, wa kuwekwa huru kwake yule kiwete. Tazama
Kiwete
akawatazama Petero na Yohana. Petero akasema, usimame uende kwa jina lake Yesu. Tazama
Kiwete
akawatazama Petero na Yohana. Petero akasema, usimame uende kwa jina lake Yesu. Petero na Yohana walienda hekaluni, na sasa kuomba maajabu yalitendeka. Petero na Yohana walienda hekaluni, na sasa kuomba maajabu yalitendeka. Tazama
Kiwete
akawatazama Petero na Yohana. Petero akasema, usimame uende kwa jina lake Yesu. Tazama
Kiwete
akawatazama Petero na Yohana. Petero akasema, usimame uende kwa jina lake Yesu. Tazama
Kiwete
akawatazama Petero na Yohana. Petero akasema, usimame uende kwa jina lake Yesu.
My hands are blessed. My legs are blessed. My head is blessed. Everything is blessed. My hands are blessed. My legs are blessed. My head is blessed. Everything is blessed. Let me say.
My hands are blessed. My legs are blessed. My head is blessed. Everything is blessed. My hands are blessed. My legs are blessed. My head is blessed. Everything is blessed.
My hand is the hand of the Lord. My body the temple of God. My eyes cannot be blind. Say I cannot be down.
Wakati mimi nilikuwa shule, ai, mwalimu wetu alikuwa anatuelezea, hebu vijana laleni duniani. Tazama ulimwengu na wekelee mbwata zako hapa. Ni kuchapa sita. Ai, mrome ilikuwa sindra. Ilikuwa matata. Na kiana alipangwa. Suruali lililalukia hapa yote. Yote. Hiyo. Hakuna shida boss. Hakuna shida. Sisi tunaanza
Kanisa tuwapigieni makofi.
Shida mingi mimi niliona, niliona mengi ya kuchosha, toka mapande yote ya kona, shida zilizidi kuchomoka, we nilimkumbuka mtu mmoja, huyu fundi aitwaye Mola, nilipiga goti na kumwomba, naye fundi akaniokoa. Emmanuel, Emmanuel, Emmanuel ndiye fundi pekee. Emmanuel, Emmanuel, Emmanuel ndiye fundi pekee.
Nimetafuta kote for quite a long time, fundi wa kunitosheleza. Shida sio viti wala meza, ila nina mahitaji ya kindani. Mimi nina moja tatizo, fanicha zote niko nazo, kama ni kabati na kitanda vyote niko navyo jamani, lakini ni katika hali ya kujichunguza usiku na mchana, mimi nawaza nitaenda wapi wangu mwili ukizorota?
Ai, watoto wetu wekeni energy, wekeni energy, weka energy kiasi.
Swali najiuliza, so nahitaji fundi wa roho yangu atakayeijenga nafsi yangu, si mwingine ila Kristo, Simba wa Yuda aliyejulikana kama fundi wa mbao, mbao, mbao.
Alifunzwa kutoka utotoni na baba yake kutengeneza meza na pete za mama yake, kuzipika randa na rangi ili wauze, kuunganisha na misumari na baba yake. Hakujua
Maigĩte haraya ũgũcagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Owe wandĩkagĩrwo nĩ rũhuho, ndeithia kũiguage na njathĩkage, nawe ũkĩnyumĩrĩria mũnyaka-inĩ, ũkĩrekage ngwĩtage ũgetĩka. Mũrũgamia waku nĩakwĩhĩka, wasigimana nĩũtuĩkaga ũtheri, makinya makwa maigĩte haraya, ũgũcagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Ndikĩrĩ ũndũ ũngĩtiga ngwĩhokire, ndikĩrĩ ũndũ ũngĩtiga ngwetereire, tondũ wĩhokwo nĩ wĩhokekaga, wakumbatũrĩra tha nĩ ndũigania. Mũrũgamia waku nĩakwĩhĩka, wasigimana nĩũtuĩkaga ũtheri, makinya makwa maigĩte haraya, ũgũcagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Ũndorerie tũra ũndoranĩirie, ũgũcagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Ũnyũmĩrĩrie ngiragia maithori, ũgũcagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Ũndangĩtĩre itũũra ũndeithagia, ũgũcagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Mũrũgamagie tu kĩndũgamagie tu, ũgũcagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Mũrũgamia waku nĩakwĩhĩka, wasigimana nĩũtuĩkaga ũtheri, makinya makwa maigĩte haraya, ũgũcagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga.
Pigieni sasa wetu makofi.
Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya.
Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Nimeokoka na furahi,
Na dhambi zangu zimeoshwa, nataka nikutumikie
Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, dhambi zangu zimetosha,
na nataka nikutumikie
Mwokozi wangu siku zote.
Zamani nilifungwa sana
na minyororo ya shetani,
nikamwendea
Bwana Yesu akaniweka huru kweli.
Zamani
nilifungwa sana
na minyororo ya shetani, nikamwendea
Bwana Yesu Kaniweka huru kweli. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku
Na dhambi zangu nataka siku zote.
Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia
Na dhambi zangu nataka kutumikia Mwokozi wangu siku zote.
Neema kubwa nilipata kuacha njia ya mauti, na nguvu ya wokovu
Ni chukua siku zote,
yanichukua siku zote. Neema kubwa nilipata kuacha njia ya mauti, na nguvu ya wokovu
neema nalichukua siku zote.
yanichukua siku zote.
Oh yeah. Nimeokoka na furaha na dhambi zangu
Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia
nataka Mwokozi wa siku zote.
wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote.
Na dhambi nataka
Na siku moja nitafika mbinguni kwake Mungu wangu, milele nitamuhimidi na kumwimbia kwa shukrani. Na siku moja nitafika mbinguni kwake Mungu wangu, milele nitamuhimidi na kumwimbia kwa shukrani.
milele
Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku
na dhambi nataka Mwokozi zote.
Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote.
Na dhambi nataka ni Mwokozi oyoya
Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote.
Mwokozi mimi nataka
Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote.
Mwokozi nataka
Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote.
Mwokozi nataka
Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote.
Mwokozi
Jacob na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Ninashukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwema na yeye ni mwaminifu. Amenipa nafasi kusimama hapa, sichukulii kuwa ni kawaida, ila ninajua ni neema ya Mungu. Sema amen. Ni neema ya Mungu. Ni mkono wa Mungu umenibeba, ni mkono wa Mungu oh, Bwana Yesu asifiwe. Mwimbaji aliimba akasema, haijawa rahisi terererere kufika hapa, ni mkono wa Mungu oh, umenibeba, Mkono wa Mungu
Umenibeba.
Na baba yangu nakuita Yesu,
Baba yangu nakuita Yesu, Baba yangu nakuita Yesu, ni wewe tu utaniokoa.
Mwana wa Mungu, mwana wa Mungu,
Mwana wa Mungu nakuita Yesu,
yeah. Mwana wa Mungu nakuita Yesu,
ni wewe tu utaniokoa.
Baba unaweza,
Baba unaweza, Baba unaweza, ni wewe tu utaniokoa.
oh, Baba ninakupenda Yesu,
Baba ninakupenda, Baba ninakupenda, ni wewe tu utaniokoa.
oh, Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
oh, ni wewe, sina mwingine, ni wewe, oh, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Karibu Yesu, karibu,
Karibu Yesu, karibu, karibu Yesu, karibu,
Yesu, oh,
moyo wangu upone.
nataka kusema na wewe, oh,
Nataka kusema na wewe, nataka
nataka kusema
na wewe, moyo wangu upone.
nataka kujazwa na Roho,
Nataka kujazwa na Roho, nataka kujazwa na Roho, moyo wangu upone.
oh, Thank you Jesus. Nafasi ni yako Bwana, nafasi ni yako. Utawale, utawale mioyo yetu, utawale mawazo yetu, utawale ibada hii, utawale kanisa lako. Tunalibariki na kuliinua jina lako kwa sababu wewe ni mwema. Uhimidiwe Baba yetu, na utukuzwe na uheshimike kwa pale tumefika. Kwa Yesu Kristo tumeshukuru kuomba hata na kuamini. Na mtu aseme amen.
Amen.
Sema asante Yesu.
Yes.
Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Thank you. Nashukuru Mungu kwa sababu ya pale tumefika. Niongezee sauti sasa ndio nisiweke mic juu, ikuwe mbali kidogo na itakuwa vizuri. Asante. Nashukuru kwa sababu ya kiongozi wa ibada Apostle Fred, umetuongoza vizuri, Mungu akubariki. Nashukuru kwa sababu ya kwaya zote, vikundi wote wale wamesimama hapa mkamtukuza Mungu. Nasema Mungu usima wabariki, awatunze na asindi kuwatenda mema. Sema amen. Jambo la pili, ninashukuru kwa sababu ya wageni na wenyeji. Mungu wa uzima awatendee mema, kwa sababu ninajua si kawaida kuingia hapa. Umeacha makanisa nyingi, umeacha wachungaji wengi, umeacha makanisa hata imejengwa na mawe, imerebeshwa kabisa, imewekwa vile standard za kisasa, lakini ukasikia wacha ukuje hapa. Mimi sichukui kuwa ni kawaida, ninajua ni Mungu amekulete na umefanya maamuzi mazuri. Mungu wa mbinguni akubariki na asindi kukuinua. Sema amen.
Kwa hivyo Mungu awatende mema. Nashukuru kwa sababu ya wale wametutembelea. Karibuni. Hapa ni Jesus Winner, na Jesus Winner ni mahali kila moja ni mtu, kila moja ni mtu. Mimi nasikia kunyenyekea kwa madhabahu na kwa mafuta yale Bishop Mwai alinimwagia, sababu ni baba mzuri, analea watoto, anainua watoto, nasi vivyo hivyo kusaa wengi na kulea wengi. Sema amen. Kwa hivyo Mungu apokee sifa na jina lake lizidi kuinuliwa milele. Basi hata kule nyumbani, wale mko kaunti hii yetu ama nje ya kaunti ama nje ya Kenya, karibuni tuandamane mpaka pale mwisho, na itakuwa vizuri pale watazamaji, watu wa online. Mungu awabariki na Mungu awatende mema. Sasa sema ehe, karibuni. Leo ni tarehe 25 mwezi wa ngapi? Mwezi wa 8. Leo tarehe 28, tarehe 25 mwezi wa 8. Haya, bila kupoteza muda nitauliza ndugu yetu Bundi ajiandae, kwa sababu baada ya masekunde kidogo tu atatusomea zile vitabu ziko. Na leo niko na vitabu kama ngapi? 1 2 3 4. Niko na vitabu kama vinne hivi. Vile nitakavyovisoma, Mungu anisaidie na tutasaidika sote. Pastor Martin, karibu sana. Karibu sana. Tumekuona na washirika wamekuona. Karibu sana. Karibu sana, karibu sana. Bila kupoteza muda nitauliza sasa wale asha wetu wanapanga, ni hivyo sasa, ni hivyo. Usipange mtu tena, ni hivyo. Ni hivyo, inatosha hiyo, inatosha hiyo. Ndio watoto wakikuja wakae hapo, itakuwa mzuri. Thank you. Tusomee
Kitabu ni Yoshua 6 mstari wake wa 26.
Yeshua. Aha.
Joshua chapter 6 and verse 26.
Yes.
Maandiko inasema hivi: naye Yoshua
Maandiko inasema naye Yoshua.
akawapisha kiapo wakati ule.
Aha. Umesoma Joshua?
Joshua 6 mstari wa 26.
Hebu anzia 19.
Tuanze mstari wa 19 ama tuanze 16.
Yes.
Hata mara ya saba makuhani walipozipiga tarumbeta,
Hata mara ya saba makuhani walipiga tarubeta.
Yoshua akawaambia watu, pigeni kelele, kwa maana Bwana amewapeni mji huu.
Hebu soma vizuri, soma vizuri baba. Najua tulikuwa kesha. Endelea.
Acha nirudie tena.
Rudia, rudia, rudia hapo hapo, wasiviguse vitu ambavyo ni najisi.
Mstari wa 18 inasema hivi: na mji huu utakuwa wakfu kwa Bwana,
Ndio hiyo. Mji huo utakuwa wakfu kwa ajili ya Bwana.
mji wenyewe na vitu vyote vilivyomo, isipokuwa Rahabu yule kahaba, ataishi yeye na watu wote walio pamoja naye, kwa sababu aliwaficha hao wapelelezi tuliowatuma.
Yes. Yeah. Yes. Ndio.
Na ninyi msikose kujiepusha na kitu kilichowekwa wakfu, msije mkakitoa kitu kilichowekwa wakfu baada ya kukiweka wakfu. Nanyi hivyo mtayafanya matuo ya Israeli kuwa yamelaaniwa na kuyafadhaisha.
Yes.
Lakini fedha yote na dhahabu na vyombo vya shaba na chuma
Fedha yote na dhahabu na vyombo vya shaba na chuma.
na vitakatifu kwa Bwana vitaletwa kwa hazina ya Bwana.
Vitakuwa kwa Bwana. Tuendelee.
Basi watu wakapiga kelele na makuhani wakazipiga tarubeta.
Watu wakapiga kelele, makuhani wakapiga tarubeta, hata ikawa.
Hata ikawa hapo watu waliposikia sauti ya tarubeta, au watu wakapiga kelele kwa sauti kuu sana, na ule ukuta wa mji ukaanguka nchi kabisa.
Aha. Yes. Aha. Yes.
Hata watu wakapanda juu, wakaingia katika mji, kila mtu akiendelea kukabili mbele, wakiutoa huo mji.
Ndio. Yes. Aha.
Mstari wa 21.
Hapo sasa
Basi wakauangamiza kabisa vitu vyote
wakaangamiza kabisa vitu vyote.
vilivyokuwa ndani ya mji, wanaume na wanawake, watoto na wazee, na ng'ombe na kondoo na punda kwa makali ya upanga.
Yes. Yes. Ndio.
Naye Yoshua akawaambia wale wanaume wawili walioipeleleza nchi, ingieni katika nyumba ya yule kahaba, mkamtoe huyo mwanamke mwenyewe na vitu vyote alivyo navyo, kama mlivyomwapia.
Yes. Yes. Yes.
Basi wale vijana wapelelezi wakaingia.
Soma mstari wa 26 sasa.
26.
Yes.
Naye Yoshua akawaapisha kiapo
Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule Akasema, na alaaniwe mbele za Bwana
wakati ule, Akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kujenga tena mji huu wa Yeriko, ataweka msingi wake kwa kufiriwa na mzaliwa wa kwanza wake, kwa kufiriwa mtoto wake mwanaume aliye mdogo.
Yes. Ndio.
Basi Bwana alikuwa pamoja na Yoshua, sifa zake zikaenea katika nchi ile yote.
Thank you. Pigieni Yesu makofi yale mazuri. Asante, umetusomea vizuri. Umetusomea vizuri. Sasa ni hizi speaker za utaongeza kidogo, ututu kidogo, ututu kidogo, za kidogo. Haya, salimia mtu aliye karibu na wewe, muulize unajua laana ya kwenu ilitoka wapi? Najua kuna laana hata itataka ufundishwe. Itaanza kukuletea usingizi saa hii. Sababu inajua ukifundishwa na ukishika kile utafundishwa, utatoka kwa minyororo ya laana na utaanza kuishi na utabarikiwa. Sema amen. Mwanzo wa maandiko inasema kitabu cha Yoshua ya kwamba ni wakati Joshua walitoka kule Misri wakiongozwa na mtumishi wa Mungu Musa, na wakaenda miaka mingi sana, wakawa wamechoka. Ikafika mahali Joshua akapewa ushukani wa kuongoza wana wa Israeli, na wakaenda wakaenda wakafika Jeriko. Kufika Jeriko haikuwa rahisi. Ambia jirani yako haikuwa rahisi. Walipofika Jeriko, maandiko inasema Mungu akanena na Joshua ya kwamba mtasunguka huu mji kila siku mara moja. Haleluya. Mkizunguka asubuhi mnarudi kwa hema zenu. Kesho mtakuja mtazunguka hivyo. Siku ya tatu mara moja hivyo. Siku ya nne, ya tano na siku ya sita. Na Mungu akamwambia Joshua, itakapofika siku ya saba, Joshua na makuhani na watu wa Israeli hamtazunguka mara moja, mtazunguka mara saba. Haleluya. Maandiko inasema wakafanya kama vile Mungu alivyowaongoza au alivyowaagiza. Na walipozunguka siku ya saba mara ya saba, maandiko inasema wale makuhani wakapiga tarubeta. Walipopiga zile tarubeta, wana wote wa Israeli waliposikia wakashangilia, nguvu za Mungu zikashuka. Haleluya. Neema ya Mungu iliposhuka kwa ile kelele na ile shangwe, Biblia inasema kuta zote za Jeriko zikaanguka. Praise the Lord. Jeriko haikuwa imejengwa na kosi 5. Jeriko haikuwa imejengwa na kosi 10. Jeriko ilikuwa imejengwa vizuri sana. Vizuri sana. Mpaka juu ya ukuta, gari zile magari za kukokotwa ingetembelea kule juu. Vyenye kulikuwa kumewekewa ulinzi wa kutosha. Israeli ikawa wawezi kuingia. Lakini neema ya Mungu iliposhuka kwa Joshua, kuta zikabomoka na wakaingia Jeriko. Neema ya Mungu ikiwa juu ya Joshua, na Joshua kaangalia vile wameteseka, na Joshua akashindwa, ni ukuta imetutesa hivi kuingia. Basi akaapisha watu wote wa Israeli ya kwamba yule atajenga huu mji, huu mji umetutesa sana kuingia, na afiliwe na mtoto wake wa kwanza. Na yule atajenga akikaribia kumalizia kuweka malango na madirisha, na afiliwe na kijana wake wa mwisho. Praise God. Hapo sababu neema ya Mungu ilikuwa pamoja na Joshua, maneno yale yakashika mchanga na anga na maji na miti na mawe na chuma na wakaaji wa Jeriko. Ikakuwa hakuna ubaya isipokuwa yule atajenga. Haleluya. Na ile laana, kwa sababu haingeenda ijifiche kwa hizo vitu zote, lazima kuna mahali ingeenda itue, ingoje yule atajenga. Ilienda ikajiweka kwa maji. Ndio naona mpaka sasa hii majini inasumbua watu kutoka kule baharini. Maroho ya majini. Si majini, inaitwa ya majini. Mapepo, vitu zinatesa watu kutoka kule kwa maji, majini. Praise God. Biblia inasema Joshua Akaachilia laana ya kwamba kusijengwe. Kwenu kuna mambo hujui. Kuna mambo hujui. Wacha nikwambie, hii maisha unaona watu wanahangaika, kuna mambo hujui. Kuna vitu hujui. Enda uliza historia ya kwenu, utaambiwa mambo utashangaa. Enda uliza vile mama yako alikaa na baba yako, utashangaa. Enda uliza kama wanaweza taka wafunguke moyo wakuambie ukweli. Vile unakaaga kuna mtu aliongea. Ile maisha unakaa kuna mtu aliongea ya kwamba hamutawahi inuka. So ukijaribu kuinuka lazima utaenda chini. Ya kwamba hamutawahi kuwa na afya. Ukikaa na afya miaka 2-3 lazima ulazwe hospitali. Kuna maneno yaliongewa. Na hayo maneno yaliongewa huwa yanafanya kazi. Mtu asikudanganye, maneno hufanya kazi. Jericho ikapatwa na laana. Na ukisoma maandiko, Joshua ndiye alilete shinda Jericho. Joshua ndiye alilete shinda hiyo. Haikuletwa na mganga, haikuletwa na mchawi. Mateso ya Jericho yametoka kwa mtu ametembea na Mungu. Yametoka kwa mtu aliyesikia sauti ya Mungu. Yametoka kwa mtu ambaye ameteseka. Ni mtu ako na Mungu, ni mtu anatembea na Mungu, lakini kwa safari yake ameteseka sana. So roho yake ikawa na uchungu. Na ametamani kuingia Yeriko lakini hakuingiliki. Sasa neema ya Mungu ilipobomoa wakaingia, akaachilia laana. Praise God. Na laana ikaanza kufanya kazi. Ukitaka kujua mji iko na laana ama nchi ama boma iko na laana, kuna vitu zinakujanga zinakusawishi. Unasikia kushawishika kufanya mambo ambayo si ya kiungu ili yaweze kuamsha laana ifanye kazi. Niwaulize hapa, nikisema muinue mikono, wale wameenda kwa waganga watu watainua mikono, na wale wamewahi kuwa waganga watainua mikono. Kama ulipoteza funguo, ulipoteza pesa, kuna kitu ulipoteza, ukaweka mate hapa kwa mkono, ukataa ukagonga, ikaenda hivi ikaenda hivi, ukaona ile kubwa imeenda hivi na ukageuka, na ulipotafuta tafuta ulipata hapo. Laana ya uganga ya kwenu iliposikia imelala imechoka, iliamuka ikasababisha funguo zikapotea, na ukapewa idea ya kuweka mate ubashiri. Kwa hivyo ulikuwa Kasimo mganga. Umeona, umeanza kupata sasa. Umeanza kupata. So ukisikia vitu fulani zina ka influence fulani kanakuja, ufanye jambo fulani, jiulize kama ni Mungu ama ni laana ya kwenu inaamuka ikutese. Tusome First Chronicles 21 verse 1. First Chronicles chapter 21 verse 1.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza 21 mstari wa kwanza.
Ndio hiyo.
Tena shetani akasimama juu ya Israeli, akamshawishi Daudi kuhesabu Israeli.
Sasa umesikia kuna kitu kimekuja kimemuingia Daudi. Daudi akasikia na wacha ni hesabu. Lakini hii kusema wacha ni hesabu si Mungu, ni shetani. Maandiko imesema shetani akamshawishi Daudi ili aweze kuwahesabu wana wa Israeli. Lakini Daudi hakumuuliza Mungu kama ni wahesabu. Ni yeye alishawishika na akafuata ushawishi wake ambao haukuwa ushawishi wake Daudi, ni ushawishi wa kishetani. Soma.
Basi Daudi akawaambia Yoabu, na wakuu wa watu,
Akaambia Yoabu na wakuu wa watu, yani viongozi wa watu,
nendeni kuhesabu Israeli toka Beersheba
endeni muhesabu Israeli kutoka Beersheba
mpaka Dani,
mpaka ile uzao wa ndani,
mkanipashe bahari,
muniletee ripoti
nipate kujua jumla yao,
nipate kujua hesabu tuko wangapi.
Naye Yoabu akasema, Bwana na waongoze
Yoabu akasema, "Hey, Bwana na waongoze."
watu wake mara 100, hesabu yao ilivyo.
Yes.
Lakini bwana wangu mfalme,
Sasa Yoabu anajaribu kumshawishi Daudi.
si wote watumishi wa Bwana? Mbona basi bwana wangu analitaka neno hili?
Sasa nataka usikie kuna mtu anaitwa Joabu anajaribu kumshawishi Daudi ya kwamba Daudi, si vizuri kufanya jambo hili. Na already shetani amemshawishi ahesabu watu. Mungu, Daudi hajamuuliza, lakini kwa sababu ni mawazo imetoka kwa shetani, iko na can drive force fulani, iko na can drive force fulani, kuna kamsukumo fulani, akaeleweki. Na hata hatujui anapohesabu anapeleka hesabu wapi, ila tu ni shetani anataka Daudi afanye kitu ambacho achamuuliza Mungu na ambacho Yoabu mtumishi wa Mungu amejaribu kumshawishi na akatae. Ndio sasa mapigo ingie. Soma.
Mstari wa pili,
Yes. Please.
mstari wa 4.
Soma.
Lakini neno la mfalme likawa na nguvu
Sasa kwa sababu Daudi ni mfalme, neno lake liko na nguvu obvious kuliko neno la Joabu.
juu ya Yoabu. Kwa hiyo Yoabu akaenda zake,
Yoabu akaenda zake sababu Daudi amekataa.
akapita kati ya Israeli wote, akafika Yerusalemu.
Akapita katika Israeli. Yes.
Naye Yoabu akamtolea Daudi
Akamhesabia.
jumla ya hesabu ya watu.
Yes.
Nao wote wa Israeli walikuwa watu elfu mara saba.
Hebu soma, rudia. Rudia hapo. Akahesabu akaona ni wangapi?
Watu elfu mara saba.
Wacha tusome hapa. Naye Yoabu akamtolea Daudi jumla ya hesabu ya watu, na hao wote wa Israeli walikuwa watu 1,100,000 wenye kufuta panga, na Wayuda watu elfu. Umebadilisha kabla sijasoma. Getau. Thank you. Na watu wa Yuda 470,000, 470,000 wenye kufuta panga. Twende sasa. Lakini Walawi na Benjamin hakuwahesabu miongoni mwao kwa sababu neno la mfalme limemchukisha Yoabu. Sababu Walawi ni watu wa Mungu. Sasa Mungu huyu Yoabu hakutaka kuwahesabu. Aya, tuendelee. Nataka hapo ghadhabu ya Bwana ikawaka. Twende. Neno hili lilikuwa mbaya machoni pa Mungu, kwa hiyo akawapiga Israeli. Umesikia? Ni Israeli wamekosea ama ni Daudi? Lakini sasa ile laana ya mchanga, ile laana inatafuta njia. Laana iwezi ikakupata, huwezi ukapatana na mabaya hivi hivi. Lazima shetani aorganize mtu ambaye ako na authority ndio aachilie maneno mabaya kwa maisha yako ili laana ifanye kazi. Praise God. Lazima shetani atafute kitu kile ambacho kitafungua mlango wa laana. Laana haiwezi fanya kazi bila sababu. Hata mganga na mchawi hawezi kukuroga hivi hivi. Lazima atafute vile mtakosana ndio aweze kuaccess maisha yako. Na akitaka kukutesa atatumana nguo, viatu, kitu ambacho kiko na contact ya maisha yako. Sema big amen. Sasa Daudi already ameanza kuingia kwa shida ya kuabudu vitu vibaya au ya mateso au ya kumkataa Mungu. Haleluya. Sasa mambo mengine si wewe wa kwanza. Uliza kwenu utasikia kuna mwingine hakuwa anaabilika. Ukisikia wewe huwezi kwenda kanisa ukae na utulie, uliza hata utakuja kukuta kuna mtu kwa familia yenu hajawahi kanyaga kwa kanisa mpaka akakufa. Na hao watu tunasikianga tunaitwa tunaambiwa pastor kuja utusikie mtu wetu hakuwa na kanisa. So ile yeye hakuenda na wewe sasa umeokoka bado uko on off. Na utakuja unakosa. Na ni shetani anatafuta vile atakupiga. Ni shetani anatafuta vile atafungua milango ya kuleta mapigo na mateso na laana katika maisha yako. Sema amen.
Nataka tusome sasa hapo mbele, mtumishi hapo mbele sana, mahali neno linasema Bwana Mungu akakasirika na akatumana kwa Daudi aambiwe achague pigo moja ile anataka apigwe nayo kati ya mapigo matatu. Either waanguke mikononi mwa maadui. Tusome.
Mstari wa 9.
Yes.
Naye Bwana akanena na Gadi
Akanena na ule ule tuta, akanena na mtumishi mwingine. Sasa hakunena na Yoabu, akanena na Gadi, mtu mwingine.
mwonaji wake Daudi,
Yes.
Akisema, nenda ukanene na Daudi ukisema, Bwana asema hivi, nakuwekea mambo matatu,
Bwana Mungu asema hivi, nakuweka mambo matatu mbele yako.
katika haya ujichagulie moja,
Katika haya wewe choose one.
nikutendee hiyo.
Nikufanyie hiyo.
Basi Gadi akamwendea Daudi akamwambia, Bwana asema hivi, kubali upendavyo miaka 3 ya njaa au miezi 3 kuangamia mbele za adui zako, ukipita upanga wa mateso yako, miaka 3 njaa
Sasa inasema miaka
au sita upanga wa
au siku 3 upanga wa Bwana katika nchi na roho ya Bwana akiharibu kati ya mipaka yote ya Israeli.
Thank you. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Unasikia hii ati miaka 3 ya njaa au miezi 3 mupigwe na maadui, ama siku 3.
Unasikia sasa? Hiyo shida yote.
Unaona zinakuja na namba 3. 3 ya njaa miaka, miezi 3 maadui wawapiga kabisa na watumikisha vibaya, ama siku 3 Mungu mwenyewe atume malaika wa mapigo. Wacha nikwambie, unaweza ona malaika na si malaika wa baraka, ni malaika wa mapigo. Wale mnaonaga malaika, angaliaga mkono yake uone amebeba nini. Sababu ukisoma hapo mbele watoto wa kuhani wanne walipoona malaika wao walijificha, sababu walijua huyu ni kubaya. Daudi, hii shida yote imekuja kwao na ameileta kwa Israeli. Haijaletwa na kuabudu mganga, haijaletwa na kwenda kutoa sadaka za kimapepo, imeletwa tu na neno ambayo ni kimbelembele. Ambia jirani yako kimbelembele. Yaani Daudi ameongoza, ameongoza, amekonka, akakonka mpaka akasema wacha nione hesabu ya ile vitu nimekonka. Lakini si mapenzi ya Mungu. Si mapenzi ya Mungu. Sasa vita ikakuja. Maana hakuchagua njaa ya miaka 3, alikataa. Daudi akaangalia kupigwa na maadui miezi 3, na vile nimewahi kuwafanyia watanifanyia vibaya na hata sijui kama watanibakisha. Yeah? Daudi akasema mimi ninachagua mikononi mwa Bwana. Ninachagua kupigwa na Bwana. Haleluya. Si wewe unaweza chagua kupigwa na nani? Lakini Daudi akasema nachagua kupigwa na Bwana. Maandiko inasema malaika akaanza kazi. Watu walikufa kama vile kwenu wamekufa. Unajua ni vile sasa shetani alibadilisha ile formula ya kuua pande ile. Anawaua pole pole. Road accident, baridi, heart attack, kidney zinaanza failure, H. pylori, unasikia diski za migongo zinaleta shida. Unajua ni process ya kuuawa. Unauawa pole pole. Wewe unaposikia umepoteza meno 4 5 kwa mdomo, unaona unaelekea wapi? Nataka tuongee. Ni kumaanisha in the next 10 years wewe utakuwa kwa safari ya kwenda juu, hautaweza kukula kidheri, chakula ngumu hutakula, utakula soft. Na hii chakula soft haina nguvu kwa mwili. Praise God. Daudi yeye akasema wacha mimi nipigwe na Bwana. Maandiko yanasema watu walikufa. Watu walikufa. Siku moja walikufa 70,000. Siku moja. Wanaume wenye nguvu, wanajeshi wenye misuli. Na sasa wacha nikuambie, wewe unakufa na unakufa kifo ambacho kimefunguliwa na baba yako. Sasa nikuulize, hawa wanaume 70,000 wanaanguka, wao walihesabu watu? Si wao ndio walihesabiwa? Wao ndio wamehesabiwa. Sasa hata si wao wanafaa kukufa, ni mwenye kuhesabu na mwenye kutumana kuhesabiwe. Lakini mwenye kuhesabu na yeye hawezi kufa juu alisema mfalme si vizuri. Na hata mfalme hakufi.
Ila aliyehesabiwa ndiye anakufa. Hata ni makosa ya kuhesabiwa, alafu tena arudi akufe. Siku moja walianguka 70,000. Daudi akamuomba Mungu. Na unajua Daudi alikuwa na roho ile ya kubondeka mbele za Bwana, roho ya kuanguka mbele za Bwana, roho ya kumrudia Mungu haraka. Maandiko inasema Daudi akamusii Mungu sana, akamuomba Mungu sana. Lakini sasa huyo malaika si yule anasikiaga. Unajua kuna malaika ananga huruma. Kuna malaika ananga huruma. Malaika wa vita hata apite kwako akute hujalipa nyumba, yeye hajui mambo ya kulipa nyumba. Yeye anajua war, about war, kupigana, kuweka maadui chini. Sasa malaika wa vita hata ukimwambia yeye miaka imeenda, sijaolewa, sini, hata hajui ni nini hiyo. Yeye anasema tu nionyeshe adui, nitume kazi. Maandiko inasema Daudi kidogo kidogo, Daudi alikuwa na hekima ya Mungu. Mungu alikuwa anamsaidia. Akaona hii ghadhabu vile imeendelea hivi, akaamua kutolea Mungu sadaka. Akaamua hapa ndawa akaona kiwanja ambacho ni cha kupepetea ngano. Cha kupepetea ngano. Hiyo wakati hakukuwa na machini kama siku za leo. Daudi akasema, akakimbia kwa mwenye hiyo kiwanja, akamwambia mimi ninataka unipatie hiki kiwanja, nataka kutolea Bwana dhabihu hapa. Huyo mzee anaitwa Arauna. Kuona Daudi akaanguka miguuni pake, akamwambia mfalme, kiwanja nakupatia free na hata bidhaa za kutoa sadaka nakupatia bure. Daudi akamwambia hapana, kulingana na ile mambo nimeona mahali maisha imenifikisha na vile tumekufa, hii si masaa ya kusaidiwa. Wewe unajua umesaidiwa miaka nenda miaka rudi, unasaidiwa unasaidiwa unasaidiwa. Wacha nikwambie, mahali miaka yako imefika si ya kusaidiwa, ni usimame uangalie shinda ya kwenu. Na wacha nikwambie, utapuuza hivi tu ukufe, utapuuza tu hivi ujipata kwa mashida ya kwenu. Fanya upelelezi, chunguza hii ni nini. Mbona unaokoka unataka kutumikia Mungu, lakini all of a sudden kitu kinakutoa kwa wokovu. Mbona unapenda Mungu saa ingine upendi Mungu? Ni madhabahu ya kwenu. Kuna Joshua wa kwenu. Kuna Joshua wa kwenu alipata mali kwa uchungu sana. Na alipopata mali kwa uchungu aliachilia laana. Na ile unajua kama mtu ameipata mali kwa uchungu na alikuwa ameharibu tena kwa ulevi. Alafu ikaisha, akarudi akaacha ulevi, then akatafuta mali akapata utajiri tena, akaachilia laana kwa familia. Na alikuwa maybe ni babu ama nyanya yenu, akasema, ama tuseme babu alikuwa na mali akatumia vibaya akakufa, mke wake ambaye ni nyanya yenu akaachwa na ile mali, na akaona hii mali huyu mzee ni pombe ilimaliza, na mimi nitalaani pombe kwa nyumba yangu. Na akaachilia laana akasema, kwa nyumba yangu yule atakunywa pombe nimeilaani. Sasa na wewe umesaliwa GNZ, umekuja aujui ile maneno iliachwa kwenu na kuambia unameza machuma, unameza makatapingu, unameza makuarana, kumeza kumeza. Na kuna nyanya, kuna babu alisema hii nimeikataa na nimeilaani kwa familia yangu, kwa uzao wangu. Unajua ni vile hamjui walevi asubuhi vile uwanga wanakasirika. Walevi eh? Ah, foma walevi, foma walevi eh? Simuko ile hangover ya asubuhi unamkaka unasema na sitakunywa tena, ukiwa na uchungu. Sasa yupo mwingine alilaani, na hata wacha wakati ule, hata sasa kuna wenye wanga wanailaani na pombe kwa maiki the mchovi mudhe yaka. Wewe unaonaje mtu amekunywa mshahara yote ataibariki? Sasa kuna mzee alilaani kwenu na akaachilia laana na akasema nyumba yangu watu wasikunywe pombe. Wewe umesaliwa, umekuja umeanzana na hiyo pombe tena unaikunywa kabisa. Kwenu kuna mtu alioa wake wawili, mke mmoja akaua bwana yake. Alipoua bwana yake, huyu mwingine akaachwa ni wa familia yenu. Akaangalia kona fulani, kama angeoa wake wawili angekufa mapema. Akaachilia laana kwa familia yake, akawaambia kujeni. Walioitwa familia yake, walioitwa wakaambiwa ni mababu wa zamani walienda, wakaambiwa msikawahi oa wake wawili, kwa sababu ukioa bibi wawili wataleta uchawi kwa nyumba, whether you like it or not. Ukifika mbinguni utauliza Yakobo wa Biblia, Alipooa wawili, wa pili si alichukua ushawi? Finally si ilimkula. Bwana Yesu asifiwe. Akaachilia laana akasema kwa nyumba yangu kusikawahi kuwa na mke wawili na wake wawili. Wewe sasa umekuja na kuambia unapelekwa na joto, hata uangalii, hata uulizi. Na wacha nikwambie, watu wa siku hizi wanapuuza ile maneno tulikuta. Unapuuza maneno ingine na inafanya kazi. Unaipuuza na inafanya kazi. Nimeona familia waliambiwa hapa msijenge hapa. Msikawahi jenga hapa. Hapa muwe mnalima lakini msikawahi jenga. Mmoja akauliza nini, akaambiwa hapa kuna mambo, hapa babu yetu alipigania hapa na kijana yake aliuliwa hapa wakipigania hii shamba. Kwa hivyo alisema hapa hakutawahi kaa watu alesi kulima peke yake. Na hiyo ilipita ikaenda. Hakukosangi kichwa ngumu. Kijana mmoja akaamuka na kichwa ngumu, maana ni mahali pazuri sana. Na laana inaweka kwa mahali pazuri sana. Mahali pazuri ndio iweze kukuingia. Kijana mmoja akakuja na kierere, amepata tupesa twake kule kwa KDF. Akakuja akamwambia babake, mimi nipatie shamba ndani. Akamwambia nitakupatia huko. Na pale kwa njia akamwambia hapana, hapana, hapo hapana. Akamwambia hapo ndio nataka ama uniuzie. Akamwambia sikuuzii. Akamwambia hapo ndio napata. Akamwambia hapo kuliachwa laana, hata sisi tulikuta tuliambiwa kuliachwa laana, ila aliyesema hatukumuona. Tuliambiwa kulisemekanaga. Kijana akamwambia wewe ndani, wacha hizo ni za zamani. Chana na hiyo. Mimi nitajenga, wewe nipatie. Akamwambia hapana. Kijana akaanza akamwaga material na akaanza kujenga. Na nyumba ikajaa. Laana ikuzuiliangi kujenga, ile inakufanyianga timing. Akajenga mzuri, akaoa bibi na wakapata watoto vizuri. Anajeshi alikuwa anafikiria laana inajua kombora. Laana haijui bunduki. Laana haijui karogosta, inaitwa karogosta ama ni nini? Laana haijui ara pinji. Laana haijui bomu. Ni kiroho hiyo. Sababu ni maneno yaliachwa. Jamaa akajenga nyumba mzuri sana, mzuri sana. Na akaoa mke na nyumba akaizeti na wakabarikiwa na watoto na wakahamia. Kidogo kidogo tu laana ikaamuka. Laana ikafanya nini? Kuliendaje? Kuna maombolezo ya nani? Ya mwanajeshi. Kumefanyaje? Amekufa. Ameuawa na nini? Amekufia sijui wapi. Sasa mzee wa boma ndiye anakuja anaambia bibi siku ya mazishi kuisha, anaambia mama, hapa ni muame. Hapa niliambia bwana yako hakusikia. Nilimwambia hakufanya nini? Si alikwambia? Sasa ako wapi? Amemezwa na hii mchanga. Ni muame. Wewe sijui kama unaangalianga mahali pale mumejenga. Na sijui kama hata mahali umeweka biashara, sijui kama unaulizanga mwenye alikuwa ameweka biashara hapo mbeleni alisema nini? Auulizangi? Kama alifukuzwa na mwenye nyumba na wakatukanana, akamwambia hiyo nyumba haitawahi pata mtu, na amenyang'anywa deposit. Aliyekuwa hapo alitoka na machungu, na wewe umekuja umeingia hapo. Na kwambia ukiweka biashara ile maneno inaongea hapo inasema hakuna kufanikiwa. Hakuna kufanikiwa. Hakuna kufanikiwa. Hakuna kufanikiwa. Maisha ni kung'ang'ana. Maandiko soma hapo mbele. Daudi akaenda kwa Arauna ili atoe sadaka. Atoe dhabihu zake kwa Mungu kwa sababu ameona sasa mahali imefika hapa, imebaki sasa hii inataka kuingia kwangu. Malaika anapita kwa hasira kubwa sana. Tusomee baba.
Basi Daudi alipokuwa akimjia Arauna, Arauna akatazama, akamwona Daudi, akatoka katika kile kiwanja, akamsujudia Daudi kifurifuri hata chini.
Akaona Daudi. Yes. Ndio.
Ndipo Daudi akamwambia Arauna, unipe mahali pa kiwanja hiki, ili kwamba nimjengee Bwana madhabahu hapa, kwa thamani yake kamili utanipa, ili kwamba tauni izuiliwe katika watu.
Yes. Yes. Ndio.
Arauna akamwambia Daudi, ujitwalie na bwana wangu mfalme, na ufanye yaliyo mema machoni pake.
Yes.
Tazama ng'ombe kwa sadaka za kuteketezwa na vyombo vya kupulia kwa kuni na ngano kwa sadaka ya unga, nazitoa zote nazitoa.
Yes. Yes. Ndio.
Mfalme Daudi akamwambia Arauna, la sivyo Lakini kweli nitazinunua kwa thamani yake kamili,
Nitazinunua kwa thamani yangu mimi mwenyewe.
kwani sitamtwalia Bwana kilicho chako
Sitatoa kwa Mungu kilicho chako wewe Arauna.
isiyo na gharama.
Yaani kitu haina value, kitu haina gharama kwa Mungu nimekataa.
Basi Daudi akampimia Arauna thamani ya mahali pale, shekeli 600 za dhahabu kwa uzani.
Ehe. Ameanza sasa kulipa gharama, akanunua kiwanja, ehe.
Kisha Daudi akamjengea Bwana madhabahu,
Daudi akajenga madhabahu ya Bwana,
akatoa sadaka za kuteketezwa
akatoa sadaka za kuteketeza na sadaka za amani.
na sadaka za amani.
Sasa ndio nchi ipate amani.
Akamlingana Bwana, naye akamwitikia kutoka mbinguni kwa moto juu ya madhabahu.
Akamuomba Mungu, naye Mungu akamsikia. Daudi akajibiwa kwa moto.
kwa
Moto ikashuka kwa madhabahu.
Kwa madhabahu hiyo sadaka ya kuteketezwa.
Yes.
Bwana akamwamuru malaika, naye akarudisha upanga wake alani mwake tena.
Hala ni mahali pale unaona upanga inawekwa. Malaika alipoona sadaka zimetolewa kwa Mungu, na nataka unisikize mzuri. Daudi ni wa Mungu, malaika ni wa Mungu. Are we together? Wanaopigwa ni watu wa Mungu, wanaokufa ni watu wa. Lakini Daudi alipofunguka macho, akachukua kiwanja akanunua, akatengeneza dhabihu zake hapo, akamtolea Bwana dhabihu, na Bwana akaipokea ile dhabihu mpaka dhabihu za amani. Maandiko inasema malaika wa Bwana, haleluya. Hakuna mahali Daudi aliambia malaika shindwa. Hakuna mahali Daudi aliambia malaika, malaika ondoka. Malaika yeye mwenyewe
Aliangalia akaona Mungu amepokea hizo sadaka. Mungu ameguswa na ile dhabihu ya Daudi. Mungu amesikia vizuri ndani ya moyo wake.
Malaika akarudisha upanga, akaacha vita. Mumepigwa mara ngapi? Biashara zimepigwa mpaka wapi? Ndoa zimepigwa mpaka wapi? Watoto wamepigwa mpaka wapi? Ndio unasomesha, na wewe uliposoma umefika wapi? Nataka tuende polepole. Gusa mtu. Ukiona mtu analala mwambie kulisema mulalage kanisani. Juu sijaiona mtu amelala banki kwa laini ya pesa. Songa songa. Sijaiona mtu analala banki. Umeiona mtu huyo? Umeiona mtu analala kwa shamba akilima? Umeona mtu analala kazini? Lakini kwa kanisa mliambiwa mkisikia neno la Bwana mnalala. Na inafanyaka kazi. Wewe hujaiona watu wamefungwa? Mimi ninashangaa. Hata kiadha unaendaka unasikia watu wanapiga haleluya, tumwambie Bwana asante. Nakwambia kuimba inakuwa ni ngumu. Unaona ni hivi hivi. Wacha kanungu iwekelewe. Yaani inakaa ni kama ndio mambo imeanza fresh. Uone hiyo ni madhabahu. Hata unaona wale wanaume wameimba kiroho. Huyo mwanaume mwambie kayore mwega, kayore mwega. Asingianagi. Kiroho madhabahu inakwambianga tulale. Mikono isinuke. Tunaona hata mtu akiambia inua mikono juu anafanya hivi. Piga Yesu makofi mazuri. Wacha mwanasiasa asimame kwa kiwanja. Aseme hey. Hey, hey, unasikia hey, hey. Hey, hey, unasikia hauna hata unasikia kuna vitu zinaamka ndani yako. Hata unaanza kupiga makofi hata hujaambiwa piga makofi. Unaanza kuika hata hujaambiwa wika. Sababu umeingia kwa line ya madhabahu ile mnaelewanwa. Sasa ukiwa kwa madhabahu nyingine ambayo si ile babu yenu alijenga, hapo ndio nataka ujue uko na kibarua ya kujitoanisha kule ulijengwa, ujijengee madhabahu yako. Na ukisoma hapo mbele kidogo, maandiko inasema ile hema Musa aliacha, hema ya kukutania, ya kutolea Bwana sadaka, hiyo hema bado ilikuwa, lakini Daudi hakutaka kukaribia kwa hiyo hema, sababu aliogopa Mungu sana. Hey, aliogopa Mungu sana. Na alijua hapo nikikaribia hema ya Musa, kama tunapigwa, kama tunapigwa, kama mambo inaharibika hivi, na tunaongeaga na Mungu na malaika anakuja anatupiga, kama tunapigwa hivi, Na kwa hema ya Musa, na Musa ndiye alikuwa na Mungu zaidi. Mpaka Musa alionanga Mungu. Mpaka Musa anaandikiwa sheria. Anakuja anatuletea vile tutaishi. Daudi anasema sasa already niko na mapigo, hakuna haja ya kuingia pale kwa hema, naweza kujiletea shida nyingine. Wacha nisote vitu zangu nikiwa hapa. Na wacha hata nijinunulie. Wacha nikwambie, wokovu wako kama una gharama, itabidi utafute gharama ya wokovu. Praise God. Itabidi utafute gharama ya wokovu. Itabidi utafute gharama ya wokovu. Kama ulikuta watu wameokoka ukaokoka, itabidi ujipange uokoke. Sababu kama ulizaliwa kwa familia inaenda kanisa, wewe unaenda kwa kanisa juu watu wanaendaga, usiachwe kwa nyumba. Amen. Wokovu wako itabidi utafute na ulipie gharama. Daudi anasema hema ya Mungu wa Musa iko hapo, na huyo Mungu ndiye Mungu wetu, lakini sitaingia kwa hiyo hema. Naogopa ghadhabu nyingine ya Mungu inaweza nipata huko. Wacha nijitengenezee mahali pangu hapa pawe pa Jehova. Amen. Daudi akagharamika, malaika wa Bwana akarudisha upanga, hasira ikaisha na Israeli ikapona. Praise God. Ile mtu unapitia kwa familia yako, umejaribu kupendwa na bwana yako, hawezi kukupenda. Atakupenda hata kama Mungu hauna madhabahu ya kupendwa. Uliza mtu, ulizo kuna madhabahu ya kupendwa. Ulizo kuna madhabahu ya kupelekwa out. Uko na madhabahu ya kujengewa. Uko na madhabahu ya kubarikiwa. Kaida kwa ya second wife. Bado ngoja nikwambie, kuna watu hii dunia, wacha nikwambie. Leo ni family service. Kama hutafunguka macho, unaweza pata bibi mzuri na anaenda, kwa sababu madhabahu ya kweli inasema pata aende. Unaweza pata mwanaume mzuri sana, lakini madhabahu ya kweli inasema hata ukipata mzuri aende. Leo ni siku ya kukufungua macho, ndio familia sipone. Kwenu kama kuna madhabahu, ukiwa nje ya ndoa unaona msichana ni mrembo sana, ukimuoa uone urembo tena. Mkiachana akienda akiolewa ndio unarudishiwa macho ya kuona vizuri. Unaona na kweli alikuwa sawa, sijui ni shaitani mgani, na sio shaitani, ni madhabahu ya kwenu inasemanga no. Usiona mwanaume ameoa bibi amepata mwanaume mzuri, anampenda, anamshughulikia kila kitu, anampenda, na mwanadada haoni kama kuna kitu hapo. Haoni kama kuna kitu hapo. Yaani mpaka akili inamwambia pamoja na kioo, mimi hey, handigara arume. Kaina inyakebero. Puchu puchu puchu. Ukitoka kwa huyo mwanaume hata wale walikuwa wanakuambia kwa njia wanapo. Is there hope, man of God? Lakini ulipokuwa ndani madhabahu ilikuwa inakuambia toka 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 na uende. Haleluya. Kuna kitu unaona kwa maisha yako. Kuna magonjwa kwa familia. Haikupati saa hii. Inangoja upate pesa. Unaweka hata tu vijiko 8. Vijiko 8 kwa chai. Unakunywa hakuna kitu. Kuna madhabahu ina shughuli na wewe hapo. Ngoja upate pesa. Inakungoja huko ukibarikiwa mambo ikae mzuri. Inakuambia hapa no sukari, no milk, no red meat, no mkarango, no. Sasa unaandikiwa white meat. Kula nyama ya kuku, unaambiwa na hata kuku zingine zimetuko mashindano, wachana nayo. Mbuzi ukikula kula unasikia na stand daktari anaanza kukwambia inakuwa mingi sana kwa mwili, sijui cholesterol, sijui hii inafaa kubalance nini, haitoi pancreas, sijui nini. Ambiwa daktari fanya anakuambia achana na hivi vitu, kulanga mbizi. Unakula kula mbizi naye Mr. Asedi anakuja anahakisha moto. Anaambia Asedi, kujani Asedi. Mleta spice inaitwa pylori. H. pylori inakuja inaingia hapo, nakwambia inasaana, inajengana.
Kwanza ukikunywa dawa kuliko isha inaongezeka. Ni madhabahu. Na ukiambiwa bomoa hutaki. Ukiambiwa shughulikia unasema Baba wa mbinguni kwa jina Yesu, Yesu anasema msalabani yote yamekwisha. Yesu kwa msalaba anasema yamekwisha, ni dhambi. Lakini madhabahu yaliyojengwa koka amomora. Kama madhabahu ilijengwa, dawa ya madhabahu si kuombewa, dawa ya madhabahu si kupakwa mafuta, dawa ya madhabahu si kunywa mafuta. Dawa ya madhabahu ni kubomoa madhabahu ya shetani, ujenge madhabahu ya Kristo. Haleluya. Daudi anajua ile makosa nimefanya ni kuhesabu watu. Ni nini naweza fanya nifurahishe Mungu? Mungu anapendezagwa na dhabihu. Wacha nijenge madhabihu, dhabihu, wacha nitafute kiwanja, nitengeneze madhabahu, niweke dhabihu zangu. Si Mungu akisipokea, akisifurahia, atanisamehe. Wewe hata una dhabihu zinaweza kujengea kufurahisha Mungu. Dhabihu za 50, 200, 300, ukaigua mtu kaileta kumomora madhabahu ukiretie mbaacha 500 rakaka. Yeah. Hello. Tena hata unapoleta uleti kwa furaha. Na hata kuna wimbo inasema leteni sadaka zenu kwa moyo wa furaha. Moyo wa furaha. Wewe hata una furaha umekuja una leteni sadaka. Kaka Mungu anashindwa. Ni sadaka ya madharau. Na hakunanga ibada ya sadaka ya madharau ama namna gani? Umemalizia? Sadaka za Daudi zikakubalika, ghadhabu ikaondoka. Wacha nikupeleka kwa kitabu kingine. Twende kwa Wafalme. Second Kings chapter 2 verse 21.
Tuanze verse 19.
Yes.
Watu wa mjini wakamwambia Elisha,
Watu wa mji wakamwambia Elisha, angalia tunakusihi, mahali ya huu mji ni mzuri sana,
angalia twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri, kama bwana wangu aonavyo,
kama vile Bwana unavyoona,
lakini maji yake hayafai,
lakini maji yake ni ile Joshua aliharibu,
na nchi huzaa mapooza.
na nchi uzaa Aha.
Mapooza. Akasema, nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake.
Akasema, lete chombo kipya, Aha.
Wakamletea.
Yes.
Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani.
Aha. Yes.
Akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, na kutoka huko tena, nitarudia tena,
Rudia tena.
nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza.
Nimeyaponya maji haya,
Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alivyonena.
Nataka sasa kila mmoja unisikize. Joshua, ukisoma Joshua mahali alikuwa analaani Yeriko, unakuja kitabu ya Judges. Unatoka Judges unakuja Ruth, bado wako na mashida. Na hii kitabu ya Ruth tili unaona Ruth yule Mmoabu. Praise God. Mnajua dada anaitwa Ruth Mmoabu. Yule alitoka wapi? Bethlehemu. Akaenda Moabu kutafuta nini?
Kutafuta chakula.
Kutafuta chakula huko. Alipofika kule Moabu, akaenda akakuta ile mchanga iliharibiwa. Huko huko Yeriko, ni nchi moja. Akaenda akakuta Joshua alifanya mambo. Ruth alitoka na bwana yake na watoto wake wawili, Cleon na Maleon. Walipofika kule Cleon na Maleon wakaoa wadada wawili. Dada moja akaitwa Hopra, dada mwingine akaitwa
Naomi.
Ruth. Praise God. Ruth kidogo kidogo akafiwa. Kidogo kidogo huyu Hopra akafiwa. Na ukumbuke Bwana na yeye alikuwa amekufa. Bwana ya Naomi alikuwa amekufa. Wote wakaachwa ni wamama watatu, wajane watatu. Na si wamama wako na shida, ni mchanga iko na shida. Kanisa, funguka macho.
Yes.
Ile maisha unakaa ni maisha ya aina gani?
Ndio.
Choka na kuishi maisha ya laana.
Yes. Mchanga iko na chakula lakini iko na kifo.
Iko na chakula. Town iko na pesa lakini iko na kifo.
Kwenu ni warembo lakini mumebeba kifo. Ndani hiyo urembo kuna kifo. Tuko pamoja? Leo nakupeleka polepole, wakushika ashike. Yule amezoea injili ya moto moto, leo tunaenda step by step. Ruthu ndiye alikuja kufuata Naomi. Na tunaona yeye ndiye aliandikwa kwa kitabu. Ndiye alikuja kumfuata wakati Naomi alimwambia sasa, nyinyi wasichana fanyeni hivi, endeni mkaolewe. Mimi nimefiwa. Mimi nimefiwa. Na nyinyi mmefiwa na watoto wangu. Endeni mkaolewe. Juu hata nikisema leo nipate mwanaume leo, nipate watoto leo, hamwezi kuwangojea wakuu wakubwa wawaoe. Nendeni mkaolewe. Lakini Orpa akaenda zake. Huyu dada aliitwa Ruthu akaambia Naomi, kuna kitu ninajua kwetu, wacha vile sasa umepoteza vijana wako. Nina vifo zimejaa huku. Na akamwambia nitaenda na wewe kule utaenda ndiko nitaenda. Na kule utakufia ndiko nitakufia. Na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Hiyo ndio ilitenganisha Ruth na miungu ya kule kwao Moabu. Akafuata Naomi. Ndio unaona waliporudi kule sasa Bethlehem, walienda wakakuta kulinyesha na mchanga chakula ikapatikana. Ndiye akakuja kuolewa na jamaa mtajiri mwenye alikuja kumuoa, alikuwa na mali, walikuwa wanaokota ngano kwa shamba yake. Joshua, tunaingia kwenye kitabu ya Judges, tunaenda kitabu ya Ruth, tunaingia kitabu ya First Samuel and Second Samuel. Bado laana iko kwa mchanga. First Kings, laana iko kwa mchanga. Hata Eliya yule anaitisha moto alipitia hapo Jericho na hakuponya. Na si kwamba Eliya hakuwa na uwezo ya kuponya yale maji, ni kwa sababu watu, sema ehe, wa Jericho walikuwa hawajachoka na mateso. Unajua unaweza kuwa unateseka, ninataka nikusaidie, lakini wewe mwenyewe haujatosheka. Unasikia uendelee kukaa hapo. Unajua kuna shida inakaaga ni kama shida baraka. Shida ya baraka. Uko na shida, sister yako anakuhurumia na kulipia nyumba. Uko na shida, auntie anakuhurumia anakulipia mtoto school fees. Uko na shida, uncle anakuhurumia na kutumia pocket money. Uko na shida, yule mlikuwa mnasoma na yeye anakutumia pesa ya shopping. So hiyo shida yako uko comfortable ukiwa hapo na hiyo shida, watu wakusaidia. Sasa wewe huyo mtu hajachoka na hiyo, hajachoka na hiyo shida, so ataendelea kukaa hapo tu na akisaidiwa. But mtu mwerevu ni yule anachokanga na shida. Hapa Elisha anaporudi anakuta watu wa mji wanamngojea, wanamwambia Bwana, kama uonavyo, wakamheshimu, wakamwambia kama vile unaona huu mji ni mzuri. Hata mkipitia hapa na Elia mliona ni mzuri, na hata tuliwatabiria mkipita. Na si kila nabii ako na dawa yako. Aya. Sio kila nabii ako na dawa ya maisha yako. Watu wako wanaonanga lakini hawana dawa. Nikwambie jambo. Elia na Elisha wakipita hapo, ndio Elia aende akachukuliwa na Mungu. Si walitabiri wakamwambia Elia, Elisha, unajua bwana yako ataondolewa, atachukuliwa, ataenda. Elisha akawaambia ndio najua, nyamaze. Hata wao ni manabii, sababu maandiko inasema wana wa manabii ndio walishika hiyo line, na ilikuwa clear line. Ukweli alikuwa naye anaenda, lakini pamoja na kushika line kwao hawana dawa ya mji. Sio kama unanipata. Kuna mtu unafikiria lakini hana dawa yako. Halo. Na hiyo neema ya kuponya na kubadilisha mambo inapeangwa watu few, sio wote.
Moja, inua mikono. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Kila mmoja sema Jesus. Jesus. Set me free.
Set me free.
Set me free.
Set me free.
Sema Jesus.
Jesus.
I am ready now.
I am ready now.
I am ready now.
I'm ready now.
Set me free.
Set me free.
Bless my name.
Oh, yes.
Bless my body.
Bless my body.
Bless my business.
Bless my business.
Bless my work.
Bless my work.
Bless my generation.
Bless my generation.
Yakarabababuza.
Yes, Lord.
Rekeshenterinae.
Yes.
Hiyo ndoto ya usiku.
Ndio.
Hiyo ndoto ya usiku.
Yes.
Hiyo chakula ulipewa.
Ndio.
Hiyo chakula ulipewa.
Yes.
Hiyo chakula ulipewa.
Ndio.
Hiyo kinywaji ulipewa.
Yes.
Ya.
Yes.
Ifurugike sasa.
Yes.
Tunawafuruga sasa.
Tunawafuruga.
Tunafuruga hiyo chakula.
Yes.
Tunafuruga hiyo ndoto.
Tunafuruga.
Tunaifuruga sasa.
Nje, toa nje. Mara ya nne futa ndani. Thank you Jesus. Toa hai, toa nje. Mara ya tano, mara ya tano futa ndani. Thank you Jesus. Toa nje. Thank you Father. Mara ya sita futa ndani. Shh. Thank you Father. Toa nje. Mara ya saba futa moto na malaika na damu ya Yesu na roho ya uhai na maisha marefu ndio hiyo, pokea, futa, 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 futa. Shh. You are under arrest.
Yes.
In the name of Jesus.
The name of Jesus.
Wewe mwanamke unakujanga kwa ndoto.
Yes.
You are under arrest.
Yes.
You are under arrest. Roho ya baharini, roho ya mameida ikamatwe sasa.
Toka! Toka! Kamatwe!
Roho ya majini mahaba, majini ya usherati ikamatwe, ikamatwe.
Kamatwa! Kamatwe! Ikamatwe! Ikamatwe!
Wanaume wa ndoto Baba, ikamatwe, ikamatwe sasa, ikamatwe sasa, ikamatwe sasa.
Kamatwa! Akamatwe! Kamatwe! Kamatwe! Ikamatwe!
Hauna uwezo hapa, hauna uwezo hapa.
Yes. Hauna uwezo.
Wacha tuonyeshe, wacha tuonyeshe na mikono, wacha tuonyeshe, tuonyeshe yote, tuonyeshe yote, fanya zote, fanya zote, fanyeni zote, zote kabisa, zote kabisa. Mumemaliza? Mumemaliza? Haya, haujamaliza? Fanya ya mwisho. Harakisha basi, harakisha ufanye ya mwisho, fanya ya mwisho. Jesus, you are worthy.
You are worthy, Jesus.
Thank you Jesus.
Asante Yesu.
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 Kila roho ambayo imejificha haina uwezo.
Ndio. Haina uwezo.
Kila pepo, every monitoring spirit, come out.
Yes. Ndio. Come out.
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 Shika hii mkono. Shika ingine. Toka pepo.
Toka.
Toka sasa.
Toka.
Toka sasa.
Toka.
Toka sasa.
Toka.
Pepo itoke.
Toka.
Pepo itoke.
Toka.
Maliza ufalme wako na maliza nguvu zako zote. 1 2 3.
Jesus name.
Jesus mighty name. Namaliza ufalme wako.
Yes.
Hauna uwezo na utatesa ubinti tena. 1 2 3.
Jesus.
Jesus mighty. Hadi wakati mwingine kipindi kinaendelea.